Safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Ah, naona uko na mwanao.
Natoka kwenye duka la Mangi hapa kwenda kumchukulia mtoto maziwa ya Dar Fresh flavored milk.
Ale tiki tiki toto. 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 Tiki tiki. Toto.
Unapenda watoto?
Sana. Toto.
Hebu tulia. Si vipi? Hayo ni maziwa yanaitwa Dar Fresh flavored milk.
Yanapatikana wapi?
Mzigo umefika mpaka kitaani, maduka yote nchi nzima maziwa ya Dar Fresh yanapatikana mzee.
Ah, mimi najua yanapatikana huko uzunguni uzunguni.
Hata huko uzunguni pia yapo, katika kila supermarket unaweza kupata kwa discount kubwa. Hauna muda wa kujitetea toto, wapelekee watoto, wanunulie watoto, wafurahi maziwa ya Dar Fresh flavored milk mzee. Unapenda watoto eh? Uongo, we unapenda maziwa.
Wenjilia. Sio kwa watoto, hata watu wazima wanagonga.
Ndiyo, yanapatikana kwa ladha tatu tofauti: vanilla, chocolate na strawberry. Dar Fresh, your healthy choice.
Zimefikia mpaka mwenzetu Chandimu amekosa nguvu ya kusimama.
Na
Na hii ndio maana nasema nakupa sifa nyingi. Naomba waache huru wale watu, kwa maana najua kuna pambazuka, na kukipambazuka tutawakosa milele. Tunaomba huruma yako Maalim.
Mimi nimewaelewa na nadhani mmeona nguvu zangu zilivyo. Hakuna kiumbe chochote cha kufananishwa na mimi. Mimi ndo Ruby. Wale watu tayari nimewaamsha,
mashallah.
Mashallah, mashallah.
lakini pete hii bado inamtafuta mtu. Niwatakie maisha mema.
Asante. Mimi nipo hapa, nadhani mnafahamu kwamba mimi ni mjombake na Bwana Mkojani, Kamugisha pamoja na Kijiko. Mkwe nadhani mnafahamu hilo. Lakini pamoja na mkwe wangu mtarajiwa. Lakini tuko hapa mbele kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wenu wa kuanzia siku ya jana mpaka ya leo. Niko na vijana wangu ambao nimewafunza kazi ya uganga. Naye kijana wangu hapa Chandimu. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wa maisha yenu hususani kuanzia siku ya jana mpaka leo. Mlikuwa kwenye dimbwi zito sana la ndoto ambao kitaalamu kwamba nyinyi wenyewe mlikuwa hamjijui, lakini mlipita misukosuko mingi sana. Kikawaida unaweza ukaona kama ulifikia nusu ya maisha ya kwako ya duniani hapa, lakini yote yale yalifanyika ni kama ndoto tu ya siku moja, kuanzia jana mpaka leo.
Hapo hapo mwalimu, samahani, nilikuwa naomba niongezee kitu kama hautojali.
Niongezee baba. Sawa.
Lakini vile vile hili swala lilikuwa ni swala zito sana, hivyo tusipoweka furaha na kushangilia tutakuwa tunakosea, kwa sababu ilikuwa bado kidogo tu watu wote mngepotea kwenye hii dunia. Mdodo mamea waini mdodo, mdodo mamea waini mdodo, na o mdodo. Mkojani, labda nikuulize kitu kimoja mzee.
Mjomba, hii sio nyimbo, anahitaji kuongea na wewe.
Sawa.
Twende Chandimu.
Jana usiku kabla hujalala, ni kitendo gani cha mwisho kukifanya?
Nakumbuka usiku nilioga, nikachukua mwanandani wangu nikaufua, nikauweka katika mfumbati wa kitanda, Nikatoka hapo nikafanya ibada zangu za usiku za kumuomba Mungu nifike kesho salama, ambao ni leo. Alafu na kawaida usiku navua nguo zote, nabakia na suti ya kudumu, nachukua mafuta ya parachuti, najimwagia kichupa kizima ili hata mchawi akinishika na poronyoka.
Lakini pia kwenye ndoto uliyokuwa unaota, ulikuwa unaota kwamba umeshafunga ndoa na binti Laula.
Tena lilikuwa bonge la sherehe. Yaani ninachokumbuka hapa tulikuja sio na mdumange, sio vanga lile, kulikuwa sio na tarumbeta. Nikafika mpaka pale kibarazani nikaanza kuvimenya, nikawa napiga chura. Nikakaa hivi. Nikawa napiga chura ile ya mokomoko. Nikawa napiga moko huku, moko huku. Watu wanashangilia kinoma noma, wewe msiniumizie huyo.
Mjomba, hebu samahani kwanza, naomba nionyeshe kwamba mlikuwa unapiga mokomoko ikoje kwenye ndoto. Ya.
Tuone.
Ah, mjomba ni wana naona noma, lakini ngoja nikupe kidogo. Ujue chura ziko za aina hizi.
Ndiyo mjomba.
Kuna chura ile ambayo unapiga ya mokomoko, alafu kuna ile ya popo kanyia mbingu.
Sasa piga ile chura kakalia maji ya moto.
Chura kaka ile maji moto, si unatia utege?
Sawa.
Ukishatia utege unainama kidogo, si umeelewa?
Anainama kidogo. Ndio, nataka kusoma hapo.
Ah, mjomba unaniharibu hiyo. Ah. Hiyo noma hiyo. Alafu hapa pana mkweo, tutatulia nitakuonyesha.
Kamugisha,
Mimi kwa usiku wa jana nilikuwa na baridi sana sana sana. Lakini kwa sababu mke wangu alikuwepo ikabidi nimuombe.
Wewe nini sasa uanze kuhadisia mambo ya tendo pana watoto tumechanganyika. Mauvu muomba mkeo.
subiri mzee, endelea.
Nikamwambia mke wangu anikumbatie na kunifunika shuka zito, nikasinzia.
Mke wako yupo hai au amefariki?
Na nilitamani sana angekuwepo hapa, lakini kidogo mama yake anaumwa, kwa hiyo ameenda kumuona mama yake.
Lakini kwenye ndoto alikuwa amefariki. Uongo kweli?
Kweli?
Laula,
Mara ya mwisho ilikuwa ni maombi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ndoa yangu mimi na Mkojani iweze kukamilika.
Mesha, kitu chako cha mwisho kilikuwa ni nini?
Mara ya mwisho wakati niko kitandani nilikuwa nimelala huku natafakari kuhusu ndoa ya rafiki yangu Laula, ndipo nilipopitiwa na usingizi.
Ushawahi kuwa na mahusiano yoyote yale na Kamugisha?
Hapana, tena tunaheshimiana sana.
Kamugisha, ushakuwa na mahusiano yoyote yale na Mese?
Hapana bwana, wewe si unajua kwamba mimi na mke wangu.
Kijiko, ushakuwa na mahusiano yoyote yale na Mese? Lakini kwenye ndoto Kamugisha na Kijiko mulifikia mpaka hatua ya kuvunja undugu kwa sababu ya Mese.
Tawile.
Ni uongo?
Kweli.
Mwalimu, hebu waulize kama ni uongo.
Uongo?
Kweli.
Semeni tawile.
Tawile.
Endelea mwalimu.
Kwa hiyo zile zilikuwa ni ndoto tu na wala sio kweli, na mfute kabisa kwenye akili yenu. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Mwalimu, karibu huko.
Mwalimu, naomba niongee.
Sawa, karibu.
Nataka nikupeni elimu kidogo kuhusu viumbe wanaoitwa majini. Jini ambayo mmemuota nyinyi, ambaye alikuwa anawasumbueni wote mpaka akaanzisha mahusiano na bwana Mkojani, yule ni jini anaitwa Ruby. Sawa. Ruby ni jini ambaye anatoka katika ufalme wa mfalme wa majini katika maji, na ana kiti chake cha enzi katikati ya bahari. Katika bahari kuna falme tatu. Kuna falme ya Sharifu anamzaa Maimuna, kuna falme ya Sultani anamzaa binti Sultani, lakini kuna falme ya mfalme wa majini anamzaa binti Ruby, ambaye huyo ndo malkia wa mabinti wote wa majini katika bahari. Na hataki chochote, anachohitaji yeye ni kujinasibu. Kama mnavyofahamu sifa, majini wote wanapenda kujinasibu.
Sifa.
Kwa hiyo sisi pamoja na mwalimu tumekutana naye Ruby, tukazungumza naye sura kwa sura. Na kwa nini tumemwahi? Kwa sababu endapo jua lingechomoza ndoto yenu isingekwisha, ingekuwa ya milele, kwa sababu msingekuwa hai tena. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo kiufupi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi pamoja na mwalimu ndo tumenusuru uhai wenu mrudi tena kuishi duniani.
Labda nijaribu kuongezea hapo.
Binadamu wengi wanamfahamu kwa jina la Jini Mahaba. Shakusikia Jini Mahaba? Ndio. Mjombangu alikutana na Jini Mahaba. Jini Mahaba huyu ambaye alikuwa hapendi mahusiano ya kwenu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuleta chokochoko tu ili mradi familia isambaratike, huyu abaki peke yake ili aweze kuishi naye. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Vijana wangu wamepambana na mimi pia nimepambana kunusuru maisha yenu, lakini la sivyo, kama leo laiti jua lingechomoza tusingekuwa na nyinyi. Ina maana ndoto yenu ingekuwa ya moja kwa moja. Ndio maana huyu jini kibinadamu wengi wanamjua Jini Mahaba. Tumefahamiana anaitwa nani?
Jini Mahaba.
Lakini leo tumemkomesha, tumekutana naye, tumeongea naye, maisha yenu yatakuwa kama kawaida.
Kwa hiyo Ruby hatakuwa tena na nyinyi kwa sababu hata pete yake ameichukua. Kwa hiyo Ruby ameenda kwenye ufalme wake wa bahari, atakutana na kina Barnaba huko labda.
Ako muda wote ulikuwa unahisi una pete mkononi, leo unayo?
No.
Kwa ndoto zako ulikuwa unaishi vipi?
Si ushasema hayo anko.
Sawa.
Anko.
Naam.
Au huyu Ruby alikuwa ananiona mie kusa?
Vyote vinawezekana kutokana na jicho lake, kwa sababu wao majini wengi wanakuwa na jicho moja hapo. Anaweza akakuona wewe kusa au antezeke. Kwa hiyo anaweza akakuoa au ukaolewa naye.
Kuolewa tena mambo ya upinde hayo. Jamani, kifupi yote kwa yote tumetoka katika mikono ya
Jini Mahaba.
Jini Mahaba.
Tumefanikiwa kumfukuza jini Jini
Mahaba. Mahaba. Na leo ndio mwisho wa jini nini? Jini Mahaba.
Ndoto yetu ilikuwa ni ya
Jini Mahaba.
Na leo ndo mwisho wa Jini Mahaba. Tunawashukuru sana mashabiki wetu. Igizo limeishia hapa. Sio mwanze kusema oh, endelee, tumemaliza Tunashukuru kipindi chote mlotutukana, mlotushauri, yote tunapokea.
Wewe jini njoo, jini njoo. Wewe jini njoo, jini mahaba yuko karibu.
Jini Mahaba njoo tukutane katika vitu vingine mbele mbele huko, sio bwana. Chandi mwanangu, uwanja wako. Uwanja wako.
Pambana baba.
Basi tukapige kamoja hivi, tunyanyuka kidogo bwana.
Hapana.
Daddy, me I want to
Itali oyo.
Daddy, me I want to party. Ude mwake nani? Kalisha midadi.
Twende. Eni chama.
Mwambieni bwana.
Oye.
Daddy, me I want to party.
Oyo.
Daddy, me I want to party.
Bwana, kwa kawaida kabisa sisi hapa leo tumemaliza kipindi chetu cha Jini Mahaba, lakini kwa kubwa tuwaambie kwamba tulikuwa na majini mahaba na majini yetu mahaba alikuwa akitaka kuvuka barabara.
Director, tuongee kidogo.
Tulia.
Huyu ndo mtunzi wa
Director.
Moja moja Twende.
Sukumwa.
Director.
Bwana. Bwana. Mimi nashukuru sana mashabiki wa TV yetu online, Mkojani Gang TV. Mambo ni mazuri kabisa, na niseme kitu kimoja kwamba mimi ndo mwandishi na mtunzi wa Jini Mahaba, lakini nashukuru timu hii hapa. Timu hii hapa. Mkojani njoo pacha wangu. Yes. CEO wa Mkojani Gang hapa, nampenda sana mdogo wangu, ameniaminisha na ameweza kukubali kufanya hii idea. Watu wote wameweza kucelebrate na mwisho wa siku watu mmeenjoy. Bwana, thanks a lot brother. Baada hii hapa inakuja nyingine, tutawaambieni very soon.
So ni wakae hapo hapo. Kikubwa kusubscribe na mambo mengine.
Yes. Asante na watch. Okay, namshukuru sana pacha wangu huyo hapa huyo Mwaluvanda naye teamwork safi. Onzo. Mzee Onzo safi kabisa. Thank you brother. Yes, Jini Mahaba mwenyewe huyo hapa Sabra. Unasemaje Jini Mahaba?